Gachuhi, KTN.
Tunatoa pole kwa wote waliofikwa na msiba. Mwanaharakati wa Uganda Agather Atuhaire ambaye alikuwa amezuiliwa nchini Tanzania na mwanaharakati mwenza Boniface Mwangi hatimaye ameachiliwa na kuachwa eneo la Mutukula kwenye mpaka wa Tanzania na Uganda. Haya yanajiri huku waziri wa masuala ya mambo ya kigeni Musalia Mudavadi akitetea jinsi serikali ilivyoshughulikia suala la kuzuiliwa na kufurushwa kwa wanaharakati wa Kenya nchini Tanzania kwa kusema kwamba serikali inalinda maslahi ya raia wake wote hasa walio nchi za kigeni. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Saa chache baada ya mwanaharakati Boniface Mwangi wa humu nchini kuachwa akiwa hoi katika eneo la Ukunda South Coast na maafisa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanaharakati mwenzake Agather Atuhaire wa Uganda aliachiliwa kwa njia sawia, ila tu alibwagwa karibu na mpaka wa Uganda na Tanzania katika eneo la Mukula. Kuachiliwa kwake kukithibitishwa na marafiki na wanaharakati wenzake katika mtandao wa X, ambapo kampeni zimekuwa zikifanywa kutaka kuachiliwa kwake. Shinikizo pia zilikuwa zimetolewa kutoka kwa serikali ya Rais Yoweri Museveni ikitaka kuachiliwa kwa raia wao. Hali kadhalika alionekana kwenye video hii iliyosambaa mitandaoni akimkumbatia mwanawe baada ya kuzuiliwa kwa siku 3 nchini Tanzania.
We are awaiting deportation.
Kushikwa kwa wanaharakati hao wanaojumuisha kiongozi wa People's Liberation Party Martha Karua kulizua rabsha mitandaoni.
For the big question is, should Martha or anybody else be sent back home like a criminal who doesn't deserve to enter Tanzania, and a presidential statement verifying her, and as a party statement verifying her, just because she's offering her services to a citizen of East Africa, and she herself carries a passport of East Africa?
Walikuwa wameelekea nchini Tanzania kufuatilia kusikizwa kwa kesi ya uhaini dhidi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu.
With all this, it almost seems to look like they're obviously taking a stand, having known that at the moment Kenya lacks a core foreign policy identity.
Hata hivyo, kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kuhakikishia Wakenya walio nje ya nchi usalama wao, waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi alisema kwamba serikali inazingatia sana haki za kila Mkenya aliye nje ya nchi. Kwenye taarifa alijitetea kwa kusema kwamba alizingatia njia za kidiplomasia zinazofaa na kuwasiliana na mwenzake kutoka Jumuiya ya Muungano wa Tanzania kutatua changamoto iliyotokea huko. Vile vile ametoa wito kwa Wakenya kukumbatia diplomasia ya utulivu kando na makabiliano ya hadharani kuhusu masuala kama hayo. Gloria Milimu, KTN.
Kufuatia tukio la kuzuiliwa na hatimaye kufurushwa kwa wanaharakati nchini